Ni siku 100 na zaidi. Nikikwambia siku 100 na zaidi hapa nazungumzia ni miezi 3 na zaidi. Walisema uwanja utaanza sasa hivi kujengwa. Mpaka sasa hivi uwanja hujaanza kujengwa, unaanza kuleta jambo lingine, sijui kujenga jengo lenye ghorofa 12.
Jengo 12.
Uwanja umeishia wapi? Uongozi wa klabu ya Yanga, mbona hamtoke kuwaambia watu? Hiyo nasema tume ya ushindani sasa kwenye sheria ya 2024 inazungumzia namna ambavyo unatakiwa kuwapa muda taasisi zingine ili kuweka ushindani ulio sawa. Kwa huu mpira unaonekana ni kama umetegeshwa, kuna watu itabidi wachukue hiyo tenda, ila sasa kutimiza wajibu lazima tu utangaze tu kwamba bwana alitangaza wiki moja.
Tangaza.
Kitu ambacho najaribu kukiona hakiko sawa kwenye kutangaza tenda, lakini huwezi kutangaza tenda nyingine wakati jambo lingine bado halijafanyika.
Kuna kija
Itakiwa watu wape majibu, itakiwa watuunganishie hapo hapo, bwana, uwanja huu hapa tushakuwa na stage hii bwana, sasa tunaenda kujenga pia na gorofa ambayo tutataka ende. Mimi kwangu ukiniambia gorofa ya Yanga kujengwa, mimi nawapongeza, lakini uwanja vipi? Mbona watu waambii wamefikia wapi na nini ambacho kinafanyika? Mbona kuko kimya? Haiwezekani ukatokea from nowhere tu tenda ya kujenga gorofa 12. Jamani, tunauliza kuhusiana na uwanja wa Young Africans vipi? Ni miezi 3 sasa hivi hakuna uwanja, tunaona pale tunapita kuna nyasi tu ziko pale na vifusi vilimwagwa na mpaka watu kwenye vifusi wakaenda kuvibatiza.
na parking za magari makubwa.
Ni kwa sababu vifusi vinakaa muda mrefu. Umeelewa? Vipi mnaanza kuleta kutangaza tenda nyingine wakati huko hamjakamilisha? Hayo ndo.
Yes, mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Media, tuko na mzee wa Black and White kuzungumza ya kimichezo, hususani baada ya klabu ya Young Africans jana kutambulisha tenda ya ujenzi wa ghorofa 12 mtaa wa Mafia na Nyamwezi pale Jangwani. Sasa watu wanajaji cha kwamba kwa nini wasiweke tenda kwenye uwanja, wanatenda kwenye ghorofa. Mimi ni Humphrey Kamil na hii ni Cawabe Media. Kaka kwema?
Bwana kwema, mambo yanakwaje?
Safi mzima.
Uzima upo, tunamshukuru Mungu kuamka salama. Unajua ukishakuwa mzima kila kitu kinaitabidi kiende, umeelewa? Lakini kwa kutambua hivyo lazima utambue kuna watu ambao kwa hospitalini, wengine wameshafariki, wengine walikuwa wazima jana, leo wanaumwa. Nikuombea kwa Mungu awe wazima, lakini sisi ni kumpa Mungu utukufu kwa sababu hata sisi kwa wazima leo hakuna mtu ambaye anajiamlia niwe mzima kesho, umeelewa? Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Mimi binafsi namshukuru Mungu kuwa mzima kwa sababu hata wale ambao walikuwa wanaumwa sasa hivi walitamani kuwa kama mimi na wakutarajia pengine kuumwa. Kwa hiyo uzima upo na afya ipo, utukufu ni kwa Mungu aliyeniumba.
Tuigusie klabu ya Young Africans baada ya kupata matokeo mengi mazuri na ubora mkubwa, na waliweka tenda kwamba wanataka kujenga kiwanja, lakini jana walitoa tenda ya ujenzi wa ghorofa 12 ndani ya klabu ya Yanga ambayo ilikuwa inamilikiwa na klabu. Watu wamejaji, mashabiki na baadhi ya wafuatiliaji wa soka na wapenzi wa soka wamejaji hii tenda, kwa nini wasingeweka kwenye kuboresha jengo la ghorofa iliyokuwa pale ndani ya klabu ya Young Africans?
Of course ni hoja ambayo unaweza ukahoji na vitu vingi vya kuhoji kuhusiana na itenda na hiki ambacho kifanya Young Africans. Kimsingi mimi kama mzee wa Black and White kitu ambacho naona wanaenda kukifanya Yanga ni kitu kizuri, umeelewa? Kina uzuri wake kwa sababu majengo kama hilo la Mafia tunazungumzia, achana na jengo la Jangwani, kuna jengo lingine ambalo ndio ambalo nazungumzia la Mafia na Nyamwezi. Kulifikiria kulijengea gorofa 12 kwa maana wanataka kuhamisha nguvu ya nyumba ya kawaida kwenda kuwa jengo la kibiashara, umeelewa? Ni wazo zuri na ni mpango mzuri wa club. Lazima uwe na uweze kutengeneza vipato vya aina mbalimbali ambavyo wazee wa zamani walitafuta, walijenga, lakini nyie ambao mpo sasa hivi mna uwezo gani wa kutanua uwekezaji sasa kwenye vilabu kama hivi? Kwa taarifa nilivyoiona nikaiona ni taarifa ambayo ina thamani ndani yake, ni taarifa ambayo ina watu ambao wanaonekana wanataka kuiona klabu ina grow au ina develop na vitu kama hivyo. Of course kitu ambacho nilikuwa nakizungumza kinaweza kaa kina maswali mengi sasa kuhusiana na hilo swala la kutangaza tenda hii ya ujenzi wa ghorofa 12 ya klabu ya Young Africans. Kwa nini unakuwa na maswali? Ni kwa sababu tumeumbwa kuwa na vichwa vyenye kuchanganua mambo. Tumeumbwa kuwa na uwezo wa ubongo wenye kupembua na kutafuta positive, negative na kutafuta why and
Kupembua.
When, how, what, which, vyote hivyo unajiuliza na ndo hivyo ambavyo tunavipata sasa. Ukiangalia upande mmoja ambao nimeuzungumzia ni kitu ambacho ni kizuri, umeelewa kwamba lazima kuwepo na uwekezaji na maono ya kiuwekezaji. Tunataka kutanua ka moja mbili tatu vifanyike. Yes, well and good, umeelewa. Tuje sasa kwenye sasa hivi. Je, ulikuwa wakati sahihi kuanza kutangaza hizi tenda? Je, ulikuwa project hiyo iko kwenye wakati mzuri kufanyika? Unaweza kufanya tenda au unaweza ukafanya uboreshaji sorry, unaweza ukafanya miradi miwili hata wakati mmoja, sawa, maadamu kama iko ndani ya uwezo wako, unaweza ukaifanyia kazi kwenye ubora ambao unatakiwa kufanya. Kitu kizuri kinazungumzwa kwenye uzuri wake, si ndio? Lakini hakuna kitu kizuri ambacho hakina upande mwingine ambao hauna ubaya na hakuna maoni ambao ni tofauti. Kuna mtu mwingine anaweza akasema, mzee wa Black and White, unapongeza Yanga kufanya hivi. Kwa nini unapongeza wakati walikuwa na ujenzi wa uwanja? Ndio maana nasema inawezekana kampuni inawezekana ikawa na mradi huu inauboresha na huu inafanya nini, inauboresha kwa na miradi mingapi? Hata mitatu hata minne, lakini unaangalia, je, una muscles ya kufanya hivyo? Hiyo nguvu unayo? Je, msingi wa kwanza kufanyia ni upi na huu unafuata ni upi? Si unanielewa vizuri? Young Africans kutangaza kuwepo na ujenzi wa ghorofa au tenda ya kuwatafuta wazabuni wa kujenga hiyo ghorofa ni jambo bora kabisa na zuri, tena kwa taasisi kama Young Africans ni jambo bie kabisa, umeelewa? Maswali yanakuja, Young Africans, hii tenda ambayo mnaitenda mmeiweka, kwanza nikizungumzia kwanza kama tenda, sidhani kama inawatendea haki wale ambao wanaomba uzabuni wa kujenga hiyo ghorofa, hawatendei haki hata kidogo. Nadhani wazabuni wenyewe wanaweza kazungumza. Kwa mujibu wa FCC, umeelewa, Tume ya Ushindani inasema lazima mtoe muda wa kutosha kwa mnapotoa nini Uzabuni, sawa, hizo tenda lazima muwape muda wa kutosha, na unapoizungumzia unapozungumzia labda project ambayo ni kubwa, uwezi ukampa mtu wiki moja mzee, uwezi.
Tenda.
Leo tarehe ngapi? Tarehe 26.
Tarehe 26 ya mwezi wa 9.
Wametoa tarehe 25 hiyo taarifa usiku. Hiyo tenda inatakiwa waende kuiamua kama ni kampuni mpaka tarehe 1 wawe tayari wameshachukua Wameshachukua hicho kitabu ambacho ni form of course, ambapo of course unalipia, unaanza kuangalia ndani wanahitaji nini, muonekano wa jengo, mchoro, si nini, maono ya vyote hivyo unaweza kuviangalia, alafu uingize bid yako kwamba mimi naweza nikafanya nini, nikaingia kufanya hii kazi ndani ya wiki moja.
Form.
Kwenye hiyo FCC ambayo naizungumzia, inazungumzia hiyo, nasema tume ya ushindani. Sasa kwenye sheria ya 2024 inazungumzia namna ambavyo unatakiwa kuwapa muda taasisi zingine ili kuweka ushindani ulio sawa. Kwa huu mpira unaonekana ni kama umetegeshwa, kuna watu tabidi wachukue hiyo tenda ili, ila sasa kutimiza wajibu lazima Utangaze tu kwamba bwana alitangaza wiki moja.
Tangaza.
Valuation yako unaifanya kwa muda gani? Decision, kuna mataasisi sasa hivi yanafanya shughuli zingine, ila wanaweza kufanya hii kazi, wakae waanze kujadili, waanze kuona itenda ukubwa wake, tunaweza tukaiendea vipi, tunaweza unafanyeje? Mimi sitaki kuongea sana kitaalamu, lakini kwanza hapo tu kitu kimoja, utoaji wa taarifa ya tenda ndani ya wiki moja, ufanyaji wa kazi mpaka kukamilisha hiyo ni siku kama 5. Of course kuna taasisi zikaamua ndani ya siku moja, lakini kwa mujibu wa sheria yenyewe inataka utoe muda wa kutosha, muda wa kutosha, yani mtu afanye evaluation na aone kabisa hii kazi naweza nikafanya nini, nikaifanya.
FCC. Sasa,
Lakini kuna swali ambayo umeuliza la msingi kabisa kabla hujauliza swali lingine, ni kuhusiana na uwanja wa klabu ya Young Africans. Walitangaza sasa hivi unavyozungumza ni siku 100 na zaidi Nikiwaambia siku 100 na zaidi hapa nazungumzia ni miezi 3 na zaidi. Walisema uwanja utaanza sasa hivi kujengwa. Mpaka sasa hivi uwanja hujaanza kujengwa, unaanza kuleta jambo lingine, sijui kujenga jengo lenye ghorofa 12. Uwanja umeishia wapi? Uongozi wa klabu ya Yanga, mbona hamtoke kuwaambia watu siku ngapi? 100. Sawa, maanake miezi mingapi?
Mitatu.
Mitatu plus. Watu wamekaa kimya, mnakuja kuleta tenda nyingine. Huu uwanja mbona mtupi tafsiri? Sasa hivi uko katika stage gani? Kuna upembuzi yakinifu unafanyika? Huo upembuzi yakinifu una vitu gani ndani yake? Mmebaini kitu gani? Stage gani lilipo sasa hivi? Nadhani kabla hawajatoka kuzungumzia kuhusiana na nini Na tenda, wangeanza kwamba jamani, tunajua sisi kama Young Africans tuna ujenzi wa uwanja.
Tenda.
Sisi ujenzi wa uwanja tayari tuko kwenye upembuzi yakinifu kwenye stage hii na hii na hii. Watu wajue kumbe uwanja unaendelea. Kama uwanja unaendelea, kinachofuata ni kwamba okay, kumbe kwa uwezo wa taasisi ya klabu ya Yanga inaweza kufanya shughuli nyingine zaidi ya hii ambayo wanaifanya. Kwa uwanja unaendelea, lakini tuna tenda nyingine. Haiwezekani ukatokea from nowhere tu tenda ya kujenga ghorofa 12. Jamani, tunauliza kuhusiana na uwanja wa Young Africans vipi? Ni miezi 3 sasa hivi hakuna uwanja, tunaona pale tunapita kuna nyasi tu ziko pale na vifusi vilimwagwa na mpaka watu kwenye vifusi wakaenda kuvibatiza.
na parking za magari
Ni kwa sababu vifusi vinakaa muda mrefu. Umeelewa? Vipi mnaanza kuleta kutangaza tenda nyingine wakati huko hamjakamilisha? Hayo ndo maswali yangu ya msingi kwa Young Africans kwamba hiki mnachokifanya itakiwa mtuambie uwanja nao umefikia wapi kabla ya kuanza kujenga ile ghorofa, uwanja unakuwaje? Yaani unaweza kashangaa ni kuchezesha akili za watu tu. Umeelewa? Inawezekana ni kufanya nini? Ni kuchezesha akili za watu kwamba bwana, ili wasiulize kuhusiana na na ujenzi wa uwanja, bwana, hebu tuingize issue nyingine.
kiwanja
Na hiyo nyingine nayo inaweza kaisha hivyo hivyo, yani haieleweki eleweki, yani haiwezi kwenda hivyo.
Lugano, wewe uhisi kwamba klabu ya Young Africans wamefanya hivi ili kupata picha ya ujenzi wa kiwanja, kama mkandarasi ambaye ataweza kuendesha ujenzi wa ghorofa 12 pale mtaa ya Mafia na Nyamwezi, ikawezekana ikawa bora zaidi, ikawa wia kumpa tenda kujenga uwanja uwazi kitu kama hicho, Lugano Israel?
Ujenzi wa uwanja ni project kubwa sana kuliko hata ghorofa. Umeelewa? Ghorofa inaweza kaisha ndani ya hata miezi 6 isifike. Hata miezi 3 inawezekana isifike, madam mpunga upo na process zinafuata vizuri. Kwa sababu unasubiria baada ya muda fulani umeweka kitu fulani. Kujenga uwanja kuna process za kuandaa chini, za kuandaa sijui nini, vyote hivyo vinaweza kachukua muda mrefu. Ndio maana ameweka miezi 18. Ujenzi wa ghorofa inaweza ikachukua hata miezi 10 tu au miezi 8, kila kitu kimeshakamilika, watu wamehamia, watu washaanza kula na kuku ndani, si unanielewa? Lakini mimi ninachojaribu kukifikiria hicho ni kuhusiana na namna ambavyo wanajaribu kuzuia hoja za uwanja zisijadiliwe sana, zianze kujadiliwa hoja za nini, za ghorofa. Mimi nadhani kujenga ghorofa ni kitu kizuri, sababu wazee walishafanya hayo mpaka pale alipofikia. Sasa hivi inatakiwa ghorofa iende kufanya kibiashara. Kwa hilo wazo la kuendelea kufanya kibiashara ni jambo zuri. Nimezungumza namna ya kutafuta kutaja tenda. Inawezekana hata ujenzi wa ghorofa kama utakuwepo kweli, pia amesetiwa mtu wa kujenga hiyo ghorofa. Si umeelewa? Hapa mjini bwana. Bwana 10% au sio, tutakupa nani, jiandae. Ulishangaa mtu kashajiandaa muda mrefu, labda wiki 5 nyuma, najua Tena ametengeza na plani kabisa, bwana tunaweza tukajenga uwanja kwa gharama hizi na hizi, kwa sababu yeye anajua sasa naenda kukopa benki, ile ikibakia si maisha yanaendelea.
tena alikuwa anahimiza klabu.
Umeelewa? Kwa hiyo tunaweza kufanya hivi na hivi na hivi. Ah bwana, endelea na process, lakini kwa kutimiza tu wajibu tutatangaza tenda, na ndio maana mtu anaweza kutangaza ndani ya siku
moja,
siku moja, afu unataka wiki moja mtu huo umekamilisha. Na vigezo masharti wanakwambia ikizidi zaidi ya hapo hatutapokea tenda yako. Ni kitu ambacho lazima waangalie sheria zinasemaje, wapeni muda. Of course hii sheria ya tenda mamlaka inatakiwa pia ikaangalia, kwa sababu imechukua upana wake. Ukisema kuwapa muda wa kutosha, muda wa kutosha bila tafsiri ya muda wa kutosha pia ni changamoto. Sawa na mtu asema itabidi ukimbie sana Ukimbie sana mpaka wapi? Umeelewa? Lazima uweke kwamba lazima ukimbie sana angalau kilomita 5 kwa saa, tayari mtu umemlimit akimbie kwenye huo muda. Umeelewa? Sasa ukisema taa sana, hata jinsi ambavyo ilitengenezwa tenda ya udhabuni wa ujenzi, si unakumbuka mjadala ulivyoanza? Mdhabuni wa ujenzi ili kutimiza masharti ya competition, sawa, FCC kwa maana tume ya ushindani, nao ulitangaza kwenye mtindo huu kwa sababu Sasa unafikiri wengine angekujaje?
GSM.
Mradi mkubwa ule uwezi ukakurupuka tu from nowhere bila kufanya valuation. Wenzio alishafanya valuation muda mrefu, alafu wewe anakwambia ndani ya wiki 2. Taasisi kubwa zinatakiwa zikae vikao, wajadili, uamui mtu mmoja. Yaani hii ambao wanaizungumza sasa hivi ni kama mtu anaenda kuamua mtu mmoja. Yaani kama mimi, yani taasisi yangu mimi mwenyewe ndo kila kitu. Naamua tu sasa naenda Kariakoo. No, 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 no. Bwana, kuna mradi huu, itabidi tukae kesho. Kesho document zije, tuna uwezo gani wa kifedha? Tunawezaje kuendana na mradi huu, tuna mradi mwingine. Tupe valuation ya ule mradi mwingine unaendaje? Huku na huku tunaweza kuingia mradi huu tukatimiza masharti kwa katika uwezo huu. Mradi una vitu gani ndani? Hizo valuation zinafanywa na wataalam. Au wataalam pia hawezi kupatikana tu
from nowhere.
From nowhere. Umeelewa? Kwa hiyo kuna kitu ambacho najaribu kukiona hakiko sawa kwenye kutangaza tenda, lakini huwezi kutangaza tenda nyingine wakati jambo lingine bado halijafanyika. Itakiwa watu wape majibu, itakiwa watu unganishie hapo hapo. Bwana, uwanja huu hapa tushakuwa na stage hii bwana, sasa tunaenda kujenga pia na gorofa ambayo tutataka mimi kwangu ukiniambia gorofa ya Yanga kujengwa, mimi nawapongeza, lakini uwanja vipi? Mbona watu waambii wamefikia wapi na nini ambacho kinafanyika? Mbona kuko kimya?
Nakuelewa Lugano, Nakuelewa Lugano.
Umeelewa?